Mbunge wa Limuru Peter Mwsathi pamoja na viongozi wengine na mawakili wao wako katika makao makuu ya DCI hapa Nairobi kuhusiana na fujo zilizozuka katika mazishi ya Limuru. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Moige William kwa mengi zaidi. Moige, habari za sasa, hali ikoje? Awali tulizungumza ukatueleza kwamba hali ilikuwa si hali, manake wanahabari pia walikuwa wanazuiwa kufanya kazi yao. Sijui hali imefikia wapi sasa hivi?
Naam, shukran Andrine. Bado tumekita kambi hapa katika makao makuu ya DCI. Bado ingali tumeweza kuelekezwa tusonge karibu kilomita 2 kutoka makao makuu ya DCI, lakini si sisi peke yetu tu kama wanahabari, pia wananchi ambao wanataka huduma kutoka kikao hiki kikuu cha DCI. Kumbuka hapa ndio wanapatiana cheti kile cha good conduct, na wananchi wote wanaelekezwa kwamba waweze, kama wameabiri gari, waweze kushuka gari kutoka eneo hili na kutembea miguu hadi makao makuu ya DCI. Ni kilomita takriban 2 hivi kutoka eneo hili, na waweze kupata huduma. Kwa hivyo hadi huduma ambazo DCI hupeana katika shughuli zao za kila siku zimeweza kutatizika. Hii ni kufuatia na swala ambalo tunafuatilia au taarifa yake ambaye ni seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa akielekezwa kufika hapa na kuandikisha taarifa kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutukia katika mazishi ambayo yalitukia pale katika eneo bunge la Limuru. Lakini si peke yake, pia mbunge wa Limuru Peter Mwsathi naye ameweza kuelekezwa afike hapa, na pamoja nao wako na maseneta na wabunge wengine, ikiwa ni takriban watu 7 ambao wameweza kuandamana naye seneta huyu wa kaunti ya Kiambu. Hapo awali seneta huyu alikuwa ameelekezwa kufika katika makao makuu ya DCI Nyeri, lakini ambayo ilikuwa siku ya jana, ila leo alielekezwa kufika hapa na kufikia saa 2 tayari alikuwa katika eneo hili. Tumeweza kusemezana naye kwa njia ya simu takriban dakika 20 ambazo zimekatika tayari, na ameweza kunifahamisha kwamba kufikia sasa hawajaweza kusemezana na maafisa wowote wa DCI au kuelekezwa kile ambacho wanafaa kufanya, ila bado wamesalia pale wakisubiri kupata maelekezo zaidi au ni yapi ambayo watakuwa wakiweza kusikia kutoka kwa maafisa wa DCI. Lakini pia tuliweza kusemezana naye wakili wake seneta huyu wa kaunti ya Kiambu na kutueleza kwamba kufikia sasa hawajaweza kuandikisha taarifa yoyote na kwamba wameweza kukua kimya licha ya kufanya mazungumzo tu machache mno na maafisa wa DCI, lakini hawajaweza kuandikisha taarifa yoyote au kusemezana na maafisa hawa. Na, lakini kwa sasa labda tuweze kupata zile semi au mazungumzo yale ambayo tulikuwa nayo na seneta huyu wa Kiambu kwa njia ya simu hapo awali, tuweze kusikia ni yapi ambayo alikuwa akiyasema kuhusiana na matukio ya siku ya leo hapa katika majengo ya DCI. Maybe you can tell us what is currently happening and where are you?
We are DCI.
Yes, yes.
Hello?
Endelea tu.
Endelea tu.
Yeah, we are still here at the office. We have just discussed a little bit with them. Of course, we have insisted on what we said yesterday in Nyeri, that we are left to remain silent, that we are not obliged to help the DCI do the investigation. So they have to do the investigation. The outcome, we will deal with it. So they're now consulting to see what they will do. They have just left us in the room, so they're consulting.
Senator, maybe what are they asking you?
Just the same thing we were asked in Nyeri yesterday. They're saying that they're investigating assaults, damage of property in Limuru, that Bibirioni funeral. So they're investigating that. But you see, we are victims, so we are not ready to assist them, or we are not obliged to give them any information. So we are just here waiting.
Okay.
And remember that we have a court order that says that, conservatory order, that when during the process they cannot be detained or we cannot be arrested. Although we have seen that there's a lot of interest in that. So, but We are not saying anything. We have elected to remain silent and asking them to do a public inquiry. I mean, they should advertise that anybody who was there and has the information can come out, because it happened in the full glare of the people. So anybody who was available there who would want to front information, the people of Limuru will be very happy to do that. So we are telling them to do a public inquiry, but for us, we are not obliged to assist them in the investigation.
Yes, Senator, also outside the precincts of the DCI headquarters, there is a heavy presence of anti-riot police and plainclothes police officers.
Yeah.
Could you comment about that?
No. I don't know why. I don't know why they have all those people there. You know, we are peace-loving people. And I don't know why they will have a heavy presence of riot police, so many Subarus and so many guns outside there. But for us, we came in peacefully and we just walked in a few people. We are not so many. We are about 8 people. So I do not understand why, but nevertheless, because they know what they're doing is wrong. So that's why probably they would want to protect themselves. But we are not rioting. We are not calling our people. We are telling our people to just remain calm as we deal with them.
Who are the other 7 people you are with, Bwana Senator?
And I'm with Senator Methu.
Naam, Andrine, mtazamaji wa TV47, hiyo ilikuwa mazungumzo yangu naye seneta wa Kiambu. Licha ya kuwa hapa kutoka mida ya saa 2 asubuhi, kile ambacho tunafahamu ni kufikia sasa hakuna taarifa yoyote seneta huyu au mbunge wa zamani wa Limuru Peter Mwathi umeweza kuandikisha au kufanya mazungumzo yote na makachero wa DCI. Kile ambacho seneta wa Kiambu amenieleza kwamba kwa sasa tu ni kusubiri kuweza kusikia kutoka kwa maafisa wa DCI. Kumbuka la mno hapo jana seneta wa Kiambu alikuwa amegusia kwamba awali alikuwa amejitolea kuwa shahidi na kutoa ushahidi kulingana na kile ambacho aliweza kushuhudia katika eneo la Limuru ambapo rabsha ziliibuka, lakini kutokana na matukio hapo jana huenda DCI watamchukulia yeye kama mshukiwa wa matukio hayo, lakini mbunge seneta huyu wa Kiambu akisisitiza kwamba kufikia sasa hamna mazungumzo. Lakini kando na hayo, tutazidi kukita kambi hapa na kujua ni yepi ambayo yatakuwa yakijiri baadaye. Kwa sasa nitarudisha kwako Andrine.
Asante sana Mwige William kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunazidi kupiga kambi katika maeneo hayo ya makao makuu ya DCI kuhakikisha kwamba unapokea taarifa hiyo kadri inavyochipuka, kuhakikisha kwamba pia tunajua ni yepi yanajiri wakati wowote kutoka sasa. Tukiachana na